Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abdul Malik ibn Marwan ambaye niliwahi kugusia kidogo historia huko, alimchukua Shaabi kama ambassador, safir. Siku moja akamtuma katika miji ya Rum. Alipofika Rum kule, Maliku Rum alipokaa na Shaabi, ikawa anamuuliza maswali, anaona ilmu yake ilivyokuwa kubwa na takwa yake na mtu mwenyewe manake alivyo mtu muhimu sana, mpaka mfalme wa Rum akamuuliza, amin usrati lmalakiyati ant, we unatoka katika royal family? Akamwambia la, ana rajulun adi min alarab, ni mtu wa kawaida tu katika Waarabu, sio mfalme wala sitoki katika familia ya kifalme. Fasalahu faajabahu ala ahsani alajwiba, akamuuliza vitu ambavyo kwamba ni vya kidini vya kidunia, akapata majibu mazuri mno. Basi akamwambia utakapoondoka nipe habari. Akaandika barua yule mfalme, akamwambia ukifika kwa Abdul Malik ibn Marwan mpe barua hii. Pale pale akaichukua barua akaja nayo kwa Abdul Malik, akampa barua yake. Alipoifungua barua Abdul Malik akaisoma, akakuta maneno ajibtu liqaumin fihim mithlu hadha kaifa mallaku ghairahu, mimi nashangaa kwa watu katika society yao yupo mtu kama huyu, kwa nini anakuwa mfalme mtu mwingine? Sasa maneno haya yakamuumiza Abdul Malik. Ajibtu liqaumin fihim mithlu hadha kaifa mallaku ghaira, watu wanakuwepo mtu kama huyu, mtu muhimu mno, alafu eti kiongozi anakuwa mtu mwingine, inakuwaje? Basi pale pale akamwita Shaabi, akamuuliza hal qara'ta shay'an min ar-risala, je, umeiona hii barua ilivyoandikwa? Akamwambia la, mimi nimepewa nimekuletea, basi si kazi yangu kusoma barua za watu. Akamwambia basi sikiliza, hal qala laka shay'an qabla an yuqaddima ilayka risalatan ilaika risala, je, kakuambia kitu kabla ya kukupa barua hii? Akamwambia kaniuliza tu, we ni mtu katika wafalme au nini? Akamwambia la, mimi mtu wa kawaida. Basi akanisomea, anasema akamsomea, akamwambia ajibtu liqaumin fihim mithlu hadha kaifa malaku ghairahu, ananiambia huyu bwana kwamba wewe ni mtu muhimu mno, kwa nini amemilikishwa mtu mwingine mbali na huyu? Shaabi akasema innahu yaqulu hadha alkalam liannahu lam yarak, huyu anasema maneno hayo tu kwa sababu wewe hajakuona. Maanake anajitetea mfalme kashushwa hadhi yake pale, mtu kama huyu ndo awe mfalme, kuwa mfalme mtu mwingine. Akajitetea akasema, anasema maneno hayo kwa kuwa hajakuona, kama angekuona singesema hivi. Abdul Malik akamwambia, sikiliza, unajua kwa nini kasema maneno haya? Angalia watu wengine wanatumia akili. Akaambia la, akaambia hasadani alaika, huyu kanihusudu, fa aradani an aktulaka, ametaka mimi nikumalize we nikuue. Asingesema maneno haya, alitaka mimi niwe na hasira nikumalize, lakini vile vile kanikosa. Na Abdul Malik alikuwa na akili vile vile, kwa hiyo alikuwa ambassador ambaye akitumiwa sana kwa ajili ya risala baina almuluki walmuluk. Shabi rahimahullahu alayhi, huyu ni mmoja katika walimu wa Abi Hanifa. Wa pili au watatu baada ya Shaabi katika walimu wake ni mwalimu anaitwa Said ibn Jubair, alimu Makka. Na Said ibn Jubair wanasema wanachuoni, a'lamu nnasi bitalaq Said ibn al-Musayyib. Wanachuoni walikuwa wajuzi katika babu talaq, ilikuwa ni mwanachuoni anaitwa Said ibn al-Musayyib. Wa a'lamu nnasi bilhajj Ata ibn Abi Rabah. Na mwanachuoni alikuwa na ilmu kubwa katika milango ya hija na ibada za manasik ni Ata ibn Abi Rabah. Wa a'lamu nnasi fi lhalali walharam, na yule alikuwa anajua katika halali na haram Tawus alayhi ridwanullah. Wa a'lamu nnas fi tafsir Mujahid, wakati huo alikuwa anajua zaidi tafsir alquran ni Mujahid, hao wote tabi'i. Na a'lamu nnasi bihadhihi kulliha Sa'id ibn Jubair, na walikuwa ni mjuzi wa hivi vote tulivyovitaja Sa'id ibn Jubair radhiyallahu anhu.
Alikuwa mwanachuoni mkubwa mno, ni mmoja katika walimu wake Abi Hanifa, mpaka Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas mwenyewe ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam kakamata kichwa chake akasema, Allahumma faqihhu fi ddin waallimhu tafasira wa ta'wil, ewe Mola mpe elimu kijana huyu na mfundishe tafsiri na ta'wili zake. Kaombewa dua na Mtume Abdullah ibn Abbas. Sasa watu walikuwa wakija kimuuliza fatwa, Abdullah ibn Abbas, tupe fatwa kuhusu jambo fulani. Alikuwa akinyanyuka akiwaambia, atastaftuni wa fikum Sa'id ibn Jubair. Angalia, Abdullah ibn Abbas anawaambia, mnaniuliza mimi fatwa na yupo katika maisha yenu Abdullah Sa'id ibn Jubair. Abdullah ibn Abbas anasema, mimi msiniulize kitu maadamu yuko huyu, muulizeni. Ni mtu gani mpaka anatoa certificate ya tazkia Abdullah ibn Abbas? Atastaftuni wa fikum Sa'id ibn Jubair, muulizeni Sa'id ibn Jubair. Ni mmoja katika walimu wake Imam Abi Hanifa. Na katika riwaya Sa'id ibn Jubair aliuawa na Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, yule jabbar aliokuwa sana akiua watu akisema ara thimar qad ainat, naona matunda yameshakwisha kuviva. Yani kiona vichwa vya watu na vishabihisha na matunda na machungwa aliokuwa anataka kuchumwa kwa kuua kwake. Kwa hiyo huyu vile vile alimuua Sa'id ibn Jubair, mwalimu mkubwa mno. Imam Abi Hanifa Nu'man ibn Thabit vile vile alikuwa na mwalimu wake wa nne anaitwa Ata ibn Abi Rabah. Tumesema Ata ibn Abi Rabah alikuwa mwanachuoni ambaye ni alamu nnazi katika manasik alhajj. Sasa tuje tuizungumzie ilmu yake kubwa Abi Hanifa Nu'man. Anamsifu Abdullah ibn al-Mubarak, na Abdullah ibn al-Mubarak huyu ambaye anamsifu Imam Abi Hanifa alikuwa ni mwanachuoni wa aina yake katika zama zake. Anasema siku moja ulikuwa unapita msafara wa Harun Rashid, na wewe unajua misafara ya kifalme ikawa inaandamwa na watu huku na huku, watu wamejazana wanamfuata Harun Rashid. Baada ya muda mchache tu wakasikia kwamba anakuja mtu mwingine huku. Watu wote walikuwa katika msafara wa Harun Rashid wakamwacha Harun Rashid, wakaepuka wakaenda upande mwingine katika msafara wa pili. Kuna mama mmoja akauliza, ayu malikin hadha, ni mfalme gani huyu ambaye watu wameacha msafara wa Harun Rashid wamekwenda kwake? Akaambia, innahu laisa bimalik, huyu si mfalme, innahu Abdullah ibn al-Mubarak, huyu ni Abdullah ibn al-Mubarak, alim, mwanachuoni wa hapa tunapoishi. Akasema, wallahi innahu la mulkun haqiqi, huu ndo ufalme wa kweli. Yani wamemwacha mfalme wanakwenda kwa mwanachuoni huyu. Angalia watu walivyokuwa wakitukuza ilmu na taalimu. Abdullah ibn Mubarak alikuwa na system ya hujju aman wa yujahidu fi sabilillahi aman. Mwaka huu anakwenda hija, mwaka ujao anakwenda katika vita vya jihad fi sabilillah. System ya maisha yake hiyo. Mwaka huu mwaka wa haji, mwaka ujao ni mwaka wa jihad. Mwaka huu mwaka wa haji, mwaka ujao mwaka wa jihad. Labda kutokee katika nini emergency, lakini maisha yake kayapanga hivyo. Subhanallah, siku moja akapita njiani pamoja na msafara anakwenda zake haji, akampata mama kizee amemchukua jogoo alokuwa kafa, anakwenda kumpika. Abdullah ibn al-Mubarak akamwita bibi yule, ala tadri anna al-islama harrama akla al-maita, hivi ufahamu kwamba Uislamu umeharamisha kula maiti? Hurrimat alaykum al-maitatu wad-damu wa lahmu al-khinzir, Mwenyezi Mungu anasema tumekuharamisheni mfu. We jogoo kafa huyu unakwenda kumfanya nini? Na wapo watu wana system hiyo wanakula mfu. Abdullah ibn Mubarak akamwambia, huyu kishakufa si halali yako. Bibi akasema, inna lillahi fi ibadihi shu'un, Mwenyezi Mungu ana mambo katika maisha ya watu, kuna maisha mengine la yatasawaruhu al-aql. Akamwambia, mwanangu usinione hivi mimi, madat alayya thalathatu ayyam walam yadkhul fi batni shay'un min at-ta'am, zimepita siku tatu mwanangu, mimi hakijaingia kitu katika Tumbo langu. Faturirtu ila akli lmaita, leo mimi nimepata njia ya kwenda kula mfu. Faman iturra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Mwenyezi Mungu anasema mwenye kupata shida aina hii kama mimi hana tena njia nyingine, hana dhambi kula mfu. Mimi nakwenda kula huyu kwa sababu sijapata hicho chakula cha halal. Abdullah ibn Mubarak akachukua pesa zake ambazo ilikuwa ndo safari yake ya hija na kwenda, akampa bibi yule, kageuza njia, akarudi nyumbani, akasema mwaka huu sendi haji, mwaka huu sendi hija, nitakwendaje mimi hija wakati huyu mtu hali yake ndo kama hii? Hii ni dars, hii ni dars kwa ummatul islamia. Kuna watu hawali nyama mpaka sikukuu ya Idul Adha katika ulimwengu, wanaziona katika bucha tu muallaqatun, wanapita wanazipeshia salamu, assalamu alaikum wa ila liqa'in akhar biidhnillah. Hawali, hawajui nyama. Wewe unatupa nyama katika dustbin, unaishi hivyo. Na akija mtu nisaidie, akiwa mwanamke unaambia kwanza mpaka unisaidie wewe kwanza, alafu na mimi ndo nitakupa msaada wangu. Kama mwanamume pia yuko hatarini, kwa sababu siku hizi la yufarriquna baina arrajuli wal mar'a. Akionekana kidogo sura yake nzuri nzuri, sema pia wewe unafaa, nisaidie kwanza, alafu na mimi ndo. Mwenyezi Mungu anasema innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika alyawmi walaqahum nadratan wa surura wajazahum bima sabaru jannatan wa harira muttakiina fiha ala al-araiki la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Msaidie mtu bila kutaka kitu kutoka kwake. Leo wallahi hatusaidiani mpaka kwa malengo maalum. Ukiona mtu kasaidia, ujue ndani yake kuna mabadi. Kasaidia, ndani yake kuna mipango maalum, ndani yake kuna faida maalum anayoitaka yeye. Mbali na hivyo kuna hatari kubwa. Ndio Arabu wanamsema, wanasema man faddalak sayyidak, mwenye kukufadhili ni mume wako, atakalokuambia ndilo utakalolifanya. Kwa hii ni hali kubwa ya hatari mno ulimwenguni. Imam Abdullah ibn al-Mubarak akasema ana la ahujju hadha al-am, mimi leo sendi zangu hija. Afwahu al-jai'a khairu min ziyarati baiti llahi al-haram, kuvilisha vinywa vyenye njaa bora kuliko kwenda kuitembelea ibada ya kufanya hija ya sunna, yani tatawuan. Si lazim tena wewe ni unakuwa mutatawe. Sasa imefika hali kama hii, mtu anakaa siku tatu hajala. Wewe mambo unayafanya unayaona katika Uislamu na unamwacha na kufa njaa. Laisa bimuminin man yanamu shabaanun wajaruhu jaiun, si Muislamu analala na shibe ndugu yake huku anakufa na njaa. Lazima watu wasaidiane, ndugu zangu. Mtu anaweza kuvunja mambo yake anayoyaona ni muhimu kwa sababu ya kushughulikia haja ya mtu mwingine, kwa sababu Imam Abdullah ibn Abbas anasema man masha sami'tu sahiba hadha almasjidi yaqul, nilimsikia mwenye msikiti huu, yani Mtume akisema, man masha fi hajati sahibihi hatta yukmilaha, mwenye kuitafuta haja ya mwenzake mpaka akamtimizia haja yake, basi kana khairun alayhi min an ya'takifa fi masjidi hadha 10 sanawat, ni bora kwake kuliko kufanya itikafu miaka 10 katika msikiti wa Mtume, kwa sababu haja tu yake umeitafuta mpaka ukaitimiza. Nini tatizo lako? Umemkamilishia matatizo yake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafurahi na wewe mno kwa sababu ya kumkamilishia. Leo tunafanya mangapi sisi, lakini tunajifanyia sisi tu, hutaki kumfanyia mtu mwingine. Hajatul insani fi yadi sahibi. Abdullah ibn al-Mubarak anaisifu ilmu ya Imam Abi Hanifa, anasema kana wallahi faqihan wama raaitu afqaha min Abi Hanifa. Huyu pamoja na takwa yake hii tulioitaja, anasema wallahi sijamuona mtu mwenye takwa kama Abu Hanifa. Afqahu nnas, mtu aliokuwa na fiqhi kuliko wote wakati huo, Abu Hanifa an-Nu'man. Walaqad kana qalilul kalam, alikuwa mchache wa maneno, mchache wa maneno, sio yule chiriku. Qalilul kalam kathiru samt, mwingi wa kunyamaza.
Unamuona kimya kwa muda mrefu, lakini maneno qalilu lkalam, illa idha waradat mas'ala an alhalali walharam, isipokuwa yakichimbuka mas'ala kuhusu halali au haram utamwona anazungumza, lakini kana qalila alkalam, ni mchache wa maneno, mazungumzo machache tu. Na hii ni alama ya watu waliokuwa manake talented, watu waliokuwa kidogo manake watu ambao Mwenyezi Mungu kawajalia vipaji maalum, watu ambao Mwenyezi Mungu kawapa dhakira. Kule kunyamaza sana ni ibada vile vile, unafikiria mambo. Idha al-insanu lahu fikra fa kullu shay'in fihi ibra. Mshairi anasema mwanadamu akiwa na fikra kila kitu kinakuwa ibra. Sikiliza kauli yake Mwenyezi Mungu, anasema inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Anasema hakika katika kubadilika kuumba kwa Mwenyezi Mungu mbingu na ardhi na kubadilika kwa usiku na mchana, ndani yake kuna alama, lakini kwa wenye akili. Inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Man hum ulul albab? Kuna mazingatio kwa wenye akili. Mwenyezi Mungu akataka kuwafasiri wenye akili, akasema alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkarun. Fikra ni ibada, na ukiwa msemaji kila kitu wewe unasema ulichokiona, ulichokisikia, sio tabia nzuri. Alladhina yadhkuruna Allah, wenye akili ni wale wenye kumtaja Mwenyezi Mungu qiyaman, kwa kusimama, wa qu'udan, na kwa kukaa, wa ala junubihim, na wakilala vile vile. Dhikrullahi jaizun, kumtaja Mwenyezi Mungu kunafaa kwa aina yoyote. Kuna unaweza kulala ukasema ya Allah, subhanallah, la ilaha illa Allah. Lakini niambie, uende kwa mtu mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu, hawa viumbe wa ulimwenguni, umsikilize maneno yake huku umelala, utaambiwa huna discipline. Lakini dhikri ya Mwenyezi Mungu ukiwa umelala, Mwenyezi Mungu anasema alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, mtaje Mungu utakavyo, umekaa, umelala, unakwenda, mtaje Mwenyezi Mungu. Unasema wadhkuru Allaha kathiran la'allakum tuflihun. Mwenyezi Mungu mambo yake tofauti kabisa. Tena yeye anakuambia mlango wake uko wazi 24 saa. Hakuna haja ya sekretari kwa Mwenyezi Mungu au sekretera, hakuna haja ya hajib wala bawab. Anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Lakini kwa wewe ndugu zetu, kwangu mimi na wewe, ukitaka kuniona mpaka uzunguke uweke ahadi ya miezi mitatu, baadaye ndio uje unione. Na ukiniona unakaribia kunisujudia. Mtu anakaribia kusema subhana rabbiyal a'la kwa kiumbe mwenzake, kwa kuwa anamuona tena kapanda bei kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema mtajeni Mungu vyovyote, qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna, wenye akili ni wale wenye kufikiria, fi khalqi samawati wal ard, katika uumbaji wa mbingu na ardhi. Wasema rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wama lidh-dhalimina min ansar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil-imani an aminu birabbikum faamanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wakaffir anna sayiatina watawaffana ma'al abrar. Hawa ndo wenye akili. Mwenyezi Mungu awasifu ulul albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi. Rabbana, ewe Mola wetu, ma khalaqta hadha batilan. Lazima kuna hikma ya wewe kuumba mbingu na ardhi, lazima. Ma khalaqta hadha batilan subhanak, utakatifu wa mali wako, faqina adhaban nar. Rabbana innaka man tudkhili an-nara faqad akhzaytahu Wama lidhalimina min ansar. Tena wanawambia rabbana innana sami'na munadiyan walmunadi huna huwa sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ewe Mola, sisi tumemsikia mtangazaji yunadi, anatangaza liliman, kuhusu iman, anasema an aminu birabbikum faamanna, sisi tukamwamini. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayiatina wa tawaffana ma'al abrar. Nini mwisho haya yote? Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin au untha ba'dukum min ba'd. Mwenyezi Mungu atukubalie sote. Imam Abi Hanifa An-Nu'man ibn Thabit alisomeshwa vile vile na mwanachuoni huyo, na ilmu yake ikafika kiasi mpaka kusifiwa na Abdullah ibn al-Mubarak, akasema kana wallahi qalilul kalam kathiru samt hasanul layl, alikuwa mzuri wa usiku. Mzuri wa usiku manake jamalul layl, vitendo vyake usiku ni vizuri vizuri, kinyume na sisi vitendo vyetu usiku vichafu mno. Asubuhi namuona mtu waliyullah, lakini usiku namuona aduullah. Si ndio yule yule anayetutolea mawaidha huu usiku namuona, manake hali yake taaban kabisa, yuko katika kila kona ya yale machafu, ndo mwanzo ndo yeye. Mtume sala salam anasema ataletwa mtu siku ya Kiyama, fayulqa fi nari jahannam fatandaliqu aqtabu batnihi min duburi wa yaduru hawla alhima kama yaduru alhimaru fi raha. Ataletwa mtu atatupwa katika moto wa jahannam, matumbo yake yatoke na tupo yake ya nyuma, au yanazunguka motoni kama vile punda anavyozunguka kama amefungwa. Watu wa motoni watakusanyika, watamuuliza alasta anta alladhi kunta ta'muruna bil ma'rufi wa tanhana 'anil munkar, wewe si ndio ulikuwa ukituamrisha mema kutukataza maovu? Mbona umekuwa huku na wewe? Wewe ulikuwa ukituambia huku kubaya na leo umekuja wewe, vipi hali hii? Sema kuntu amurukum bil ma'ruf wala atish, nikuamrisheni nyie mema mimi siyafuati, wa anhaakum an munkarin wa atish, lakini yale maovu ngikukatazeni mimi ndo mwanzo nilikuwa nikiyafanya. Ujiepushe sana na vitu kama hivyo. Hasanul Layl, alikuwa mzuri wa usiku, vitendo vyake vya usiku ni vizuri, na hii ndo sharaful mu'min. Mtume anasema wa'lam bi anna sharafal mu'min qiyamul layl, jua kwamba utukufu wa Muislamu anaupata katika qiyamul layl. Usiku lazima usali, ni sunna nafila, japo rakaa moja tatu, lakini iwe ndo mradi wako. Unasimama usiku na muomba Mungu, mazonge yote insha Allah yatakuondokea kwa sababu ya qiyamul layl. Basi unalala tu, Mwenyezi Mungu anauliza hal min sa'ilin fa'utiya, hal min mustaghfirin fa'aghfira la, hal min taibin fa'atuba alayhi, yuko mwenye haja nimpe haja zake. Mwenyezi Mungu anauliza, sisi tunamjibu kwa kunguruma, tunashindana tu, huyu anapanda huyu anashuka katika kunguruma, sote tumelala hatujijui kabisa. Mwenyezi Mungu anauliza, hatumjibu Mwenyezi Mungu ila kwa usingizi tu. Basi ingia katika kauli yake Mwenyezi Mungu, tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Ingia katika aya hii, mbavu zao zinaepukana na vitanda, wanamwomba Mwenyezi Mungu kwa kuogopa na kuwa wana tamaa ya kuingia katika pepo. Tumalize. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia Imam Abi Hanifa akawa vile vile ni wasatiya, alikuwa ni mtu ambaye kwamba yakhsha an yufsida akhiratahu, anaogopa mno kuiharibu akhira yake katika maisha yake yote na elimu yake kubwa hiyo. Watu walikuwa wakimshangaa, mbona daula ilikuwa haimpi cheo chochote? Kwa sababu mtu kama huyu ndo awe qadhi alquda, au awe waziru aladl, awe waziru justice, awe waziru aladl, awe mtu ambaye kwamba anategemewa sana. Lakini kwa nini hakuwa watu wakawa wanapita katika miji wanaulizana, mabalu Aba Hanifa ana nini huyu? Mbona kila siku tunamuona watu wanapita lakini hawamchagui angalau kwa waziru al-adl? Wakaipata siri hiyo, wanasema kana la yuhibbu an yakuna fi mansibin fi dawlatin yattahimuha annaha zalima. Abu Hanifa alikuwa anasema sitaki kuwa mtu yoyote katika daula ambayo nahesabu kwamba daula hiyo ni zalima, sitaki kuwa na responsibility yoyote katika daula zalima. Basi alikuwa akiepuka mambo kama haya.
Sasa kuna bwana mmoja wali wa Bani Umayya anaitwa Ibn Hubaira. Huyu akamwita Aba Hanifa aliposikia maneno haya, watu tutuambia sisi ni madhalim bwana, tumchukue Abi Hanifa tumweke katika serikali yetu, angalau awe mufti, awe qadhi alquda, awe waziru la adli, tujikoshe kidogo kwa watu. Kaambia yule bwana hakubali, akaambia atakubali. Ibn Hubaira akampelekea risala Aba Hanifa. Abu Hanifa akaambiwa tatawalla almansib, tunakupa cheo fulani. Faaba, akasema hamwezi kunipa cheo na wala sina haja ya cheo chochote katika daula hii. Akaambia utakubali, mtieni ndani. Na ndio kauli ya majabari, kitu kidogo sema mwekeni ndani. Ndio Firaun alikuwa anasema kila siku ambia, la in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka min almasjunin, ukitafuta Mungu mwingine asiyekuwa mimi nitakutia ndani. Basi ndio uslubu yenyewe ya dunia. Akaekwa ndani ya Abi Hanifa, wayudrabu fi kulli yawmin 10 aswat, kila siku alikuwa anapigwa viboko 10 kwa muda wa siku 10. Mwanachuoni mkubwa, lakini wanampiga viboko 10 kwa kila siku mpaka siku 10. Sehemu yenyewe sasa hivi kule Iraq inajulikana kama Karnas, sehemu maarufu, watu wakipita pale wanaikumbuka historia. Hapo ndipo alipopigwa viboko Abu Hanifa, mpaka mwanawe alikuwa na mwanawe Abu Hanifa anaitwa Hamad ibn Abi Hanifa. Siku hiyo alikuwa anapita na mwanawe mjukuu wake Abi Hanifa anaitwa Sulaiman, anaitwa Ismail. Anapita, alipofika pale Ismail akamwona babake analia, kamuuliza ma yubkika ya abati, akamwambia fi hadha almakan daraba ibn Hubaira abi fi kulli yawmin 10 aswat, hapa mahali ndipo alipopigwa baba yangu kila siku viboko 10 hapa mahali. Kwa nini? Liyatawalla almansib, apate kuchukua angalau posti katika daula.